Katika moja ya jengo kubwa la ofisi katikati ya mji, kuna gari moja kali iliingia kwa spidi mno maeneo ya maegesho ya magari. Gari safi quality, ilionekana mpya kabisa. Nzuri hiyo. Alishuka kijana mmoja mrefu msafi nadhifu kwelikweli. Oh, huyu sio Mtanzania halisi. Unajua kwa nini? Kwa sababu nywele zake na rangi vilijieleza vizuri sana kuwa alikuwa ni Emani from Turkey, yaani mwanaume wa Kituruki. Kama mjuavyo, asilimia nyingi ya Waturuki ni wazuri. Good morning sir. Hello Gianna. Habari yako? Salama bosi. Aha, kumbe anaongea Kiswahili. Safi, tutamuelewa vizuri. Alimalizia kufunga mlango wa gari yake na kuchukua hatua kuelekea ofisini kwake. Morning sir, sauti nyingine ya kike ilimsalimia tena. Vidada vitauana kwa huyu mtu. Aliitika na kuendelea na safari. Alifika mapokezi. Gianna, sorry. G alikuwa bado hajaingia ofisini kwake, hivyo aligeuka. Yes boss. G aliongea akiarembua macho yake. Utampa taarifa Frida akifika, aite crew nzima wakurugenzi wa bodi. Tuna kikao saa 5 kamili kabla ya kupata likizo fupi. Alright? Alright boss. Gianna alichukua hatua kuingia ofisini kwake. Mwanaume huyu mzuri, msafi, cute kweli. Jina lake ni Silva. Alipiga hatua na kuingia ofisini, alitulia kama dakika 2 hivi. Mlango wake ukagongwa. Yes, get in. Oh, Frida, welcome. Alikuwa sekretari wake akiwa na kikombe cha kahawa mkononi. Oh, thanks a lot. Silva alishukuru. Hope umepata ujumbe kwa Gianna. Yes boss, but Silva, please. Tuzungumzie kuhusu mapenzi. Huyu Frida naye anamtaka Silva. What? Mapenzi? Hapa ni ofisini Frida, please respect yourself. Yaani jiheshimu. Silva alionyesha kukasirishwa. Please go. Bosi, samahani, nina ombi jingine. Silva hakuinua kichwa chake kumwangalia usoni. Boss, please, can we have a dinner later? Yaani tunaweza kupata chakula cha usiku pamoja ama chakula cha jioni? Akamwambia no, thanks. Alijibu na kuendelea kupekua karatasi zilizokuwa juu ya meza yake. Boss, please. Frida alisisitiza. Jicho moja la Frida lilitosha kumwambia Frida aondoke ofisini kwake. Frida alianza kuondoka taratibu. Silva aliinua simu. Gianna, please do me a favor. Yaani fanyie msaada. Nitie memba wote wa bodi ofisini kwangu. Alikata simu. Lakini bosi, kabla Frida hajamaliza kuleta usumbufu zaidi, Silva aliinua mkono ishara ya stop. Oh jamani. Frida alishajua kuwa amefukuzwa, alichukua hatua na kuondoka pale ofisini. Huyu ni mdada wa pili anajilengesha kwa Mturuki. He, kazi ipo. Baada ya dakika chache mlango uligongwa na iliingia miamba mitano. Hawa ndo wajumbe wa bodi, walikaa na kuanza ajenda zao. Najua tuna likizo fupi, lakini sitegemei wote hapa tutaondoka. Lazima wawili wetu wabaki kuendesha ofisi na kusimamia wafanyakazi wengine. Lakini mimi lazima niende kupumzika, kwa maana wote mnajua nimespend almost one year bila mapumziko. Ni kazi kazi, day and night, alizungumza Silva akiwacha wenzake wakicheka. Okay, nitakuwepo ofisini mimi na Mr. Bill, alisema Mr. Ramadhani. Oh, fine. Kwa hiyo ameshajichagua. Oh, yes. Wakacheka na kuendelea na kikao chao. Walimaliza na kumwacha Silva ofisini. Muda wa chai hakutoka, aliendelea na kazi mpaka saa 8 mchana. Muda wa lunch alitoka na kwenda kantini kupata chakula. Alikaa karibu na mabosi wenzake, ingawa pembeni palikuwa na Frida pamoja na Vivian, yani mfanyakazi mwingine, wakibishana na kutambiana kwa kila mmoja anapendwa na Silva na atafanya chochote kile kuwa naye. Imagine watu wanagombana na mlengwa wala hana hata muda nao. Silva alimaliza kula na kuaga mabosi wenzake. Okay, kila laheri Mr. Walimwaga pia. Silva alikwenda ofisini kwake akachukua koti lake na kwenda parking.
Bosi, bosi. Sauti ya Vivian ilisikika, kumbe alikuwa akimuinda apate muda aongee naye. Sorry Vivi, I'm too busy, please. Samahani, can we talk? Yaani tunaweza kuongea? Vivian akauliza. Hapana, asante, alijibu Silva na kuwasha gari kuondoka. Alishajua Vivian anataka kuongea nini. Mpende akupendaye, asiyekupenda niachie mimi, alisikika Frida akiongea kwa sauti na kucheka sana. We mwenyewe hupendwi bibi, na unanicheka ila sio kesi, hata waganga watanisaidia tu, alisema Vivian na kuondoka akimwacha Frida akimcheka kwa kumkera. Silva huyo na gari yake mpaka nyumbani kwake mitaa ughaibuni, yani maeneo ya kitajiri sana, ushuani huko. Alifika na kupiga honi, geti likafunguliwa na kuingiza gari yake ndani. Alisalimiana na mlinzi kisha akapiga hatua kuelekea ndani. Wow, my bro is back. Sauti ya kike ilisikika. Oh, ni mzuri kama Silva. Vile vile sema huyu ni half caste. Sio pure Turkish, yani sio Mturuki pure. Bila hata kuuliza, huyu ni mdogo wake wa damu kabisa. Hello, kama ametolewa kopi vile kwenye print, yani they are like. Yani ni wanafanana hatari. Mnajua kwa nini huyu mtoto mdogo wa kuitwa Sira ni half caste? Kwa sababu mama yake ni mweusi na baba yake ni Mturuki. Najua hamjanielewa, yani iko hivi, baba yake Silva ni pure Turkish, yani ni Mturuki halisi. Alimuoa mama yake Silva ambaye alikuwa Mturuki pia, wakamzaa Silva. Baadaye babake na Silva akaja Tanzania, akachepuka na Mtanzania mmoja ambaye ni mamake na Sira. Wakakazaa Kasira. Kwa hiyo Silva na Sira wameshare baba mmoja, mama tofauti. Mmeelewa eh? Haya, Silva aliongea na mdogo wake pale. Akamwambia hope matokeo ya college ni mazuri. Aliongea Silva akimwangalia mdogo wake huku akivua koti lake na kulitupia kwenye sofa. Yes brother, nilikuahidi kwamba sitapata supplementary this semester and the promise is work out. Ahadi yangu imekuwa ya kweli. Well, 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 keep it up. Mpaka umalize chuo, sitaki uchafu wa SAP kwenye CV zako. Kumbuka kuna nafasi yako pale ofisini na kusubiri wewe tu, so usiniangushe, alisema Silva akipiga hatua kuelekea jikoni. Njaa itakuwa imemgonga huyu. Alifika na kuanza kufunua masufuria. Yaani kule kwenye masufuria hakukuwa hata na punje ya mtama. Hatakula kiapo leo. Mwanachuo hana muda wa kupika, yeye anaagiza baga na pizza anakula anashiba huyo, kuzurula hana time na jiko. Oh my God, Sira. Aliita, abe kaka. No food at all baby. Why? Hakuna chakula muda wote. Kwa nini? Yaani friji liko empty. Oh, samahani brother. Acha niagize pizza kwa ajili yako. Sira alichukua simu na kuanza kuweka oda. Sira, please, unataka nikose nguvu za kiume? Unataka nife? Pizza, pizza, burger, I'm tired. Please, Sira. Silva alilalamika kweli. Sasa nitakufa kwa njaa Sira. Oh, kaka sitaki ufe. Silva alikwenda chumbani kwake. Sira naye huyo kwenye friji akatoa pande la samaki na viungo, akaandaa chapa, akawasha majiko mawili, moja anapika mboga, lingine tayari ugali unachemkia. Anampenda kweli kaka yake, bad luck ni kavivu sana. Akiwa anapika, Silva aliingia jikoni akiwa na jumpsuit na malapa ya ndani. Alifungua friji na kutoa apple na maziwa mtindi ya pakti. Akaliosha apple na kuchukua kisu. Akakaa juu ya kibaraza cha jiko na kuanza kuyagigida maziwa. Alimaliza na kulimenya apple lake pale. So, huendi na mimi? Unabaki? Ndiyo kaka, mi lazima nibaki, siwezi kwenda kijijini, sina mudi kabisa. Pia nahitaji kufocus na course za semester ijayo ili nisikuangushe. Hiyo nzuri, ukifaulu nitakupa zawadi ya gari mpya. Wow kaka, I love you. Lazima nifaulu, nimeichoka hii range, nataka BMW. Matajiri wana raha sana jamani. Anyways, wakiwa wanaendelea kuongea stori za hapa na pale, ugali ukawa umeshaiva. Sira akapakua na kuweka mezani, wakaanza kula. Leo umepika mwaya, hujakoroga. Silva na jokes basi wakacheka pale. Nyumba nzima wanaishi wawili tu. Silva alishagoma kabisa kuleta housemaid ama kijakazi.
Anataka mdogo wake awe wife material, anataka mdogo wake awe wife material na ajifunze kazi za nyumbani. Pamoja na utajiri wote alionao Silva, hawana hata washing machine, yaani mashine ya kufulia nguo. Sira alishaongea hadi akachoka, lakini mwamba alishagoma kata kata kununua. Ni lazima Sira afue nguo kwa mikono, yaani anafua nguo zake na za bro wake kwa kulalamika mno. Sasa mimi najiandaa kuondoka. Oh bro, please usikae sana, nimekuahidi siku nne, siku nne tu. Silva alikwenda shambani kwake na kupanga nguo chache kwa ajili ya kubadili akiwa huko bushi, yaani huko kijijini nguo tatu tu zinamtosha. Akasema nitakaa siku 4 tu kisha nitarudi. Alimwaga Sira na kuchukua gari yake huyo. Safari imeanza kwenda kumuona mjomba wake. Alright, mjomba ni mama. Hawajaonana kwa muda mrefu sana, zaidi ya kuwasiliana kwenye simu tu. Silva alipitia supermarket na kuchukua mikate, sukari, katoni, chumvi, sabuni, mafuta ya kula na ya kupaka. Yaani vitu vingi sana alikusanya, haendi mikono mitupu. Zingatia zawadi kwa wale wapendao. He is a real man, yaani ni mwanaume wa kweli. Wachache sana hukumbuka mahitaji ya wengine. Basi buti ya gari yake ikawa imejaa zawadi. Alipitia benki akadraw pesa kibao na kuanza safari yake. Ni bosi na tajiri, ila hana kujidai wala hataki dereva wa kumuendesha, anaendesha na hana shida kabisa. Yaani ni mwanaume na nusu. Hata mimi msimuliaji tu hapa nampenda. Yaani nampenda sana. Basi ilikuwa ni mida ya jioni, huyo akaendesha gari yake ndani ya masaa 8. Hatimaye alifika kijijini kwao huko Mtwara ndani ndani, nyumbani kabisa kwa mama yake Sira. Ni usiku mkubwa, Silva alitia timu, watu wamelala, wanakoroma. Alifika akapaki gari yake pembeni ya nyumba ya mjomba, yani mjomba Ino, akazima taa za gari na kulala. Jamani, mstaarabu mno. Hakutaka usumbufu, yani kusumbua watu kabisa. Akapitiwa na usingizi. Saa 10 usiku mwamba akasinzia ndani ya gari yake. Mara mlango ulifunguliwa, mke wa mjomba Ino, Mama Godwin, alikuwa amebanwa na mkojo. Akatoka nje kuuchuruzia mkojo, akakutana na kama kivuli cha gari pembeni ya nyumba yao. Hakuamini, akawasha vizuri kibatari kinachokaribia kuzima ili aone vizuri. Mara kibatari kikazima, giza totoro. We wacha atupe kibatari chini na kutimua mbio. Wachawi, wachawi! Alikimbia na mayowe juu akiita wachawi. Silva si akashtuka, akawasha taa za gari chap. Sasa hapo ndo mke wa mjomba akapagawa zaidi, majini akapanda. Baba Godi, wachawi! Amka Baba Godwin, wachawi wamekuja. Akajikwaa kidole cha mwisho mguuni na kuanguka chumbani kwa Baba Godwin. Maumivu yake aliomba po kwanza. Basi zile kelele zilimwamsha kila mwanafamilia katika nyumba ile ile, wote walitoka nje na mapanga wakiwa na tochi. Mjomba Ino alichukia sana wachawi. Walimuulia binti yake wa darasa la 3 na kumfanya msukule katika shamba la Bwana Mluma. Akisikia kuhusu wachawi haulizi, yeye huchukua sheria mkononi na kumaliza kesi. Sasa wanatoka nje wanakutana na taa za gari zikiwa zinawaka na mlango uko wazi tayari. Silva ameshuka akijinyosha viungo vyake. Kutokana na uchovu wa safari, walimulika machoni na kugundua kumbe ni kijana wao. Wacha Mama Godwin avunje mbavu. Hakuamini macho yake. Ah, wao mwanangu. Mjomba Ino alitupa panga lake chini na kumkumbatia kijana mstaarabu na mwenye nidhamu ya hali ya juu. Mama G naye akatoka mbio na kwenda kumrukia Silva. Kumbe ni wewe baba. Oh, nisamee sana babangu. Mtaa unawanga huu, yaani wanawanga hadi mchana kweupe. Nilijua ni wachawi, kumbe ni wewe baba. Watoto wa mjomba Ino hawamfahamu Silva, wakabaki wanakodoa tu macho. Mmoja ana miaka 15 na mwingine 12. Kaka yao hakai pale, alishaoa na anaishi na mke wake mbali kabisa na pale. Watoto, msalimieni ndugu yenu, alisema mjomba Ino. Basi walisogea, wanamshangaa ni mzungu. Wakasogea na kumsalimia Silva ambaye kila mtu anapenda kuongea naye. Walimkaribisha ndani na kwa kuwa bado kiza kilikuwepo, walimpa chumba chake na wao wakarudi kulala. Oh, uchovu ulikuwa mwingi sana. Alijikuta akipitiliza mpaka pale alipoamshwa na kelele za watoto wa mjomba Ino wakigombania mkate. Huu wangu, huu wangu. Mimi magimbi sitaki, nataka mkate. Yaani ilikuwa ni makelele mwanzo mwisho. Mama yao aliwafuata na ndala mkononi, akawazibua nazo kichwani na kuwazaba mabao. Akaambia, pumbavu nyie, hamlagi, mnatia aibu, haya kwendeni kuteka maji. Aliwafukuza na kuwakatia mkate pale wakatulia. Oh, pazuri sana, hali ya hewa ni nzuri sana. Silva aliamka na kujinyoosha, akachukua simu yake na kuangalia saa. Oh, saa 5:30 asubuhi. My God, nimelala sana. Aliamka na kufungua begi lake la mgongoni, akatoa maji na mswaki na kutoka nje. Mama Godwin alikuwa anawasha mkaa. Oh, baba umeamka, karibu sana, maji yako bafuni ukaoge. Asante sana mama. Silva aliingia bafuni akaoga na kwenda kubadili nguo. Tayari mjomba Ino yuko mezani anamsubiri kijana wake wanywe chai. Walikunywa chai huku wakipiga stori za hapa na pale. Unajua marehemu dada yangu aliacha mashamba 4 yapo kule bondeni, lakini mwanae Sira hajawahi kuja hata kuangalia mali za mama yake. Yeye ni mjini, kumempenda zaidi. Hapana mjomba, atakuja tu, anamalizia masomo yake ya chuo, akimaliza tu atakuja, hata kwa viboko lazima aje. Basi tule kisha nikutembeze kidogo kijijini kwetu. Walimaliza kula na kuaga, wakawa wanapiga hatua mdogo mdogo hasa hapa na pale. Kituo cha kwanza ni Kilingeni kwenye bao. Tayari ni saa 6 ila kilinge kimejaa. Walikuwa wanabishana mambo ya Simba na Yanga. Wamekusanyika kama nyuki. Pembeni kulikuwa na mama alikuwa anauza pombe za kupikwa, basi anapiga hela pale, maana walevi wamejaa na wana kazi ya kupokezana lita za pombe. Sasa huyo mama akimwona wallahi, sasa huyo mama ukimwona wallahi unatapika, maana sio kwa uchafu ule, walevi hawana habari kabisa. Wauni kikubwa, wayumbeyumbe tu, vingine mwachia makajura mwenyewe. Basi mjomba alifika na Silva kijiweni. Mjomba ana sifa balaa, fulu kujitapa. Halo, simameni kwanza, mtoe heshima kwa mwamba huyu hapa. Watu shingo zinataka kuvunjika, kila mtu anataka amuone Mr. Turkish. Wewe, huyu mbona ni H-Bay? Mwenyekiti wa kijiji aliropoka. Ujue kijiji kizima TV ipo kwa mwenyekiti na kwa mjomba Ino tu. Basi watu wanakodoa tu mimacho. Ya huyu ndo yule mwamba bei wa Uturuki, mtu asimguse huyu, kwa herini. Aisee bwana Ino, hapana, sitaki kuitwa na mtu leo sinywi. Mjomba Ino anaringa balaa, leo kawasaliti washikaji zake wote, hataki mazoea. Huyo akamshika Silva na kuondoka. Ah, mzee mwenzangu. Mmoja kati ya wale wazee akamkimbilia mjomba Ino na kumvuta pembeni. Aisee mzee mwenzangu, hiki chuma kinatokea wapi? Hiki chombo ni cha pale pale Uturuki, maeneo ya Istanbul, mkoani Dar es Salaam. Lakini habari za Sayuni hapana. Ah, Ino, sasa binti yangu ni mtupe kwa nani kama si kwa kijana wako? Yule alikuwa anaomba nafasi ya uchumba. Hapana, simtaki Sayuni, ni muhuni yule mtoto. Jumamosi nikiwa naoga kule mtoni, kumbe ananikula chabo. Ameona makalio yangu yote. Yaani kila kitu amekiona. Kwa hiyo siwezi kumpa kijana wangu binti ambaye anajua maungo yangu. Ah, mzee Ino, achana na hayo, binti yangu bado bikra kabisa. Hajaguswa yule. Ah, hapana bwana. Mjomba Ino akamchukua Silva akaondoka. Basi kila wanapopita Silva anaacha harufu ya manukato yake. Kila mtaa anapopita watoto wanamfuata kwa nyuma nyuma, hawajawahi kuona mtu mweupe kama yule. Yaani ukicheki vile amepangilia ndevu zake, we utamtaka mbona. Basi njiani wakakutana na mabinti kadhaa wa pale kijijini. Mabinti wanasalimia kwa adabu na heshima vibaya mno. Ni mwendo wa kupiga magoti. Wameona nini mabinti? Mjomba Ino, jioni nakuja kumsaidia shangazi Mama Godwin kuchota maji. Mwingine na mimi nitakuwa na kuni mjomba. Watatu yupo mjomba, mimi nitakuja na magimbi. Machachandu, nyie leteni tu, hakuna shida. Hawana kazi mbuzi hawa. Muwaishe kuleta kidogo. Sawa mabinti? Alizungumza mjomba Ino. Ah, mjomba leo sio poa. Mr. Silva na mjomba Ino walitembea taratibu wakipiga stori mbili tatu. Walifika eneo kubwa lenye makaburi 4. Nadhani atakuwa ni makaburi ya familia.
Ah, dada, umeondoka na kuniachia zawadi hii hapa mbele yako. Hata kama hukumzaa wewe, lakini ndo mlezi wa mwanao Sira. Ah, dada, pumzika kwa amani. Mama yangu, mwenzako niko hai na kula maisha tu. Yaani huyu baba anatamba hadi kwa marehemu. Basi mjomba Ino akachota rundo la udongo mkononi mwake na kulisogeza juu ya kaburi la dada yake. Poleni sana mjomba. Asante sana mwanangu Silva, unajua hapa kijijini. Kabla hajamaliza kuongea akasikia mjomba Ino shikamoo. Ilisikika sauti ya mrimbwende mmoja mwingine, sauti ikiwa ya bashasha kweli kweli. Ah, Maisa, hujambo? Sijambo mjomba, shikamoo mgeni, akamsalimia Silva. Marahaba. Maisa akabaki anacheka cheka tu bila sababu, lakini kakutana na mtu wa msimamo. Mr. Silva hacheki hovyo mpaka kuwe na sababu, hana time kutoa meno yake nje. Haya, unasemaje Maisa? Mjomba Ino aliuliza baada ya kuona binti haondoki pale. Ah, hamna anko, nitakuja kukuletea kitu jioni. Waleta tu, hakuna shida. Utakutana na wenzako watatu, jumla mtakuwa wanne. Mtanisaidia kupiga mahindi, alijibu Ino. Waliendelea kupiga stori za hapa na pale, mara wakasikia sauti za kelele zikitokea maeneo ya mtoni. Mjomba, nini? Mbona nasikia kelele za wanawake? Silva aliuliza. Ah, mwanangu, unajua nyewe vijana wa mjini hamjui mila na desturi zetu. Huku kijijini kwetu mila zetu ambazo tumezizoea na hao ni akina mama wanamwandaa binti kwa ajili ya ndoa. Kesho kutwa hapa mtaani patakuwa hapatoshi kabisa. Kuna ndoa itafungwa. Ah, kumbe tembea uyaone mengi kwa kweli, alisema Silva. Basi stori zikapigwa pale, wakazunguka, hatimaye hao wanageuza nyumbani. Walitumia masaa mengi sana kuzunguka hapa na pale. Basi mida ya jioni hao wakarejea nyumbani kupitia njia nyingine. Ha, ina maana huyu Mluma amelima tena kwenye mpaka wangu? Hapana, hapana, nasema hapana, siwezi kukubali. Safari hii lazima ajute kuzaliwa, aliongea mjomba Ino akiwa na hasira sana. Mjomba, nini shida? Mluma alilisha ng'ombe wake kwenye mahindi yangu. Nilipomwendea kwa mwenyekiti akaamua kumuua binti yangu kiuchawi. Saizi tena amelima kwenye mpaka wa shamba langu. Anataka nyama ya mwanangu mwingine. Hatofanikiwa. Sasa kesho namuendea kwa mganga Chutama. Lakini mjomba, mwachie tu, hakuna shida. Nitakuachia pesa ununue mashamba mengi zaidi. Hapana Silva, huyu lazima nimfunze adabu. Anko akachefukwa. Basi mjomba, turejee nyumbani. Hao walitembea hadi nyumbani. Kufika walikuta uwanja umetapakaa ndoo za maji zikiwa zimejaa maji. Ah, kutupa jicho pembeni, mzigo wa kuni umejaa. Kushoto kisado kimejaa mbege. Sasa huko jikoni kuna kelele tu za mabinti wakisaidizana kupika, ni kama kuna sherehe pale kwa mjomba Ino. Basi mjomba alifika na kuvunja mbavu kweli kweli. Silva si muongeaji wala yeye anaangalia kumwacha mjomba amalizane nao. Nyie watoto, aliita mjomba. Walikuwa mabinti wanne walimbwende kweli kweli. Walitoka, walimsalimia mjomba. Hivi nyie mnasalimia mara ngapi kwa siku? Mjomba alichafukwa. Silva akatabasamu kidogo, huyo akaingia zake ndani. Sikieni nyie watoto, huyu mwamba ametoka mjini, ameona vingi vizuri. Sasa nyie ushamba wenu msinijazie kivumbi kabisa hapa nyumbani kwangu, hasa wewe Elika. Wewe dada yako alitoroka kwa mume wake juzi juzi tu hapa, halafu leo upo kujitongozesha kwa Mturuki. Unataka umtoroke mwanangu eti? Hebu poteni hapa haraka sana, mjomba alizungumza huku anatafuta kiboko, yani bakora, wacha wale mabinti watoke mbio. Basi mama Godwin alicheka nusura ajikojolee. Jioni hiyo walipata chakula na kwenda kupumzika. Silva akiwa chumbani kwake simu yake iliita. Halo kaka, za huko? Salama kabisa Sira. Umeshapazoea kijijini? Sira aliuliza. Ah, ni pazuri sana, natamani nipate eneo nijenge kabisa. Ah, acha utani wako kaka. Niko na da Jiana. Jiana? Mfanyakazi kule ofisini. Jiana anafanya nini hapo nyumbani? Hamna kaka, aliona niko mpweke akasema atanipa company hadi utakaporudi. Okay, be careful, sawa? Nakuja kesho, usiku mwema my young sister, nakupenda.
Alisema Silva na kukata simu. Gianna yuko nyumbani. Hii sio nzuri, aliongea Silva na kujitupa kitandani akapitiwa na usingizi. Asubuhi na mapema aliamka na kujiandaa vizuri. Alishapanga kuwa leo jioni anaondoka kurejea mjini. Alipanga akae siku 3 tu na zimetimia tayari, inatosha. Mama Godwin alishaandaa chai na kuweka mezani akiwa anamsubiri mgeni na mumewe wafike mezani. Silva alitoka na mswaki wake na kopo la maji akaenda nje ambako alimkuta Mama Godwin akimalizia kuosha vyombo. Walisalimiana then akazunguka nyuma ya nyumba kuswaki na kusafisha uso wake. Leo siogi, ili baridi itaniua, alisema Silva akiwa kashikilia kiuno chake akitizama mandhari nzuri ya lile eneo, akitizama mpangilio mzuri wa vilima na vilindi vya mabonde vinavyozunguka lile eneo. Alimaliza na kurejea ndani. Mjomba yuko mezani, mkewe na watoto. Basi Silva alivuta kiti na kuketi. Waliombea chakula na kuanza kula. Mwanangu, ukimaliza kula jiandae unisindikize kwa mtaalamu Chutama. Lazima nimkomeshe huyu mpuuzi mzee Mluma. Mjomba, mganga? Silva aliuliza. Ndiyo mganga, anko, watu wa hichi kijiji wananichokonoa sana, nitawaonesha. Wewe utabaki nje, mimi nitaingia kwa mganga. Unanisindikiza tu. Anko, basi mimi naogopa ujue. Awe, usiogope mjomba, ni vitu vya kawaida huku kwetu, alisema mjomba Ino. Hata hivyo naonaga tu kwenye TV waganga wanavyokuaga, hebu leo nikawaone, aliwaza Silva. Sawa mjomba, tunakwenda, lakini pia jioni nitaondoka kurejea mjini. Kuna shughuli za ofisi zimesimama, alizungumza Silva. Wakamaliza kunywa chai. Baba, maji ya kuoga hapo bafuni, alisema Mama Godwin akimwambia Silva. Mama, leo siogi, baridi itanizimisha, Silva alijibu akiwa mkavu kabisa bila uoga. Aliingia chumbani kwake na kubadili nguo. Mjomba yuko nje anamsubiri Silva atoke wazame kwa mganga Chutama. Basi kijana mtanashati akatoka na traki zake black na raba na kofia black, yani full black. Kapendeza huyo balaa, halafu ananukia vibaya mno. Kijiji kizima harufu yake imetapakaa. Yaani ni balaa. Mjomba, tunakwenda kwa mganga, ujue sio kanisani, alizungumza mjomba Ino baada ya kuona kijana ameulamba vibaya mno. Ndiyo mjomba, najua, twende tu, Silva alijibu. Sasa mjomba, mganga akikuona si atakuroga kwa wivu, alisema mjomba. Basi Silva alishia kutabasamu tu kama kawaida yake. Mjomba akachukua baiskeli yake na kuiwasha. Anko, hii tunakwenda nayo? Silva aliuliza. Ndiyo mjomba, kuna kaumbali kidogo. Basi kama kuna kaumbali twende na gari, iko full tank. Hapana Silva, mganga akikuona na gari anaweza kukugeuzia kibao. Wewe unajua tena binadamu ana wivu sana. We panda nyuma tuondoke, sio mbali sana. Mwamba hakuwahi kupanda baiskeli hata siku moja. Sasa atafanyaje? Ikabidi apande. Hao wakashika njia kuelekea kwa mganga Chutama Sangoma. Ndani ya dakika 20 wakawa wamefika, ni nje kidogo ya kile kijiji chao. Inaonekana mjomba keshazoea kwenda kwa waganga, maana alivyo free utasema yeye ndo mganga mwenyewe. Kajiachia huyo hatari. Basi pale nje kwa mganga palikuwa na kibaraza kizuri kimewekwa viti kwa ajili ya wateja kusubiria na paliezekwa nyasi. Sasa kaa hapa nisubiri na kuja sasa hivi, alisema mjomba Ino na kuzama ndani kwa Sangoma. Silva anashangaa, huyo sio poa. Kashazoea kuona magorofa na majumba makubwa mjini, lakini huku anaona kijumba kama shimo la nyoka na watu wanaishi humo. Hatari sana. Hivi watu wanaishi vipi humo ndani? Wanapata pumzi kweli? Mbona kama hakuna hewa safi? Alijiuliza maswali akiwa anatupa macho yake huku na kule. Ni kelele za ndege tu na maji yakitiririka ndo ambazo zilikuwa zinasikika pale. Inaonekana karibu na eneo lile kuna mto. Basi Silva alikaa pale na baada ya dakika 10 mganga alitoka nje. Oh my God. Silva aliinuka haraka kidogo aruke baada ya kumwona mganga Chutama. Oh, ni mama jamani, kavaa hayo mashanga kama yote. Kajifunga nguo nyekundu mwili mzima, yuko peku na mkia wa ng'ombe mkononi.
Silva akataka kuzimia, hajawahi kuona mtu kama vile. Mganga hakuwa na muda naye, yeye alisogea hadi katikati ya uwanja wake na kuanza kuita. Nira, Nira, aliita huku akitikisa manyanga yake. Nira, alikuwa akiita kwa sauti ya chini kabisa huku akiangalia katikati ya kiganja cha mkono wake. Mara alitokea binti mmoja akija mbio mpaka alipo mganga. Naam mama, yule binti aliitikia akapiga magoti na kusimama. Silva alikuwa amesimama, ikambidi akae kwanza aangalie ile movie, hasa uumbaji wa Mungu baada ya kumwona yule binti. Ni binti wa kati, si mrefu wala mfupi. Ukimwangalia ni mweupe, lakini weupe wake si wa kawaida. Ni wale watu ambao walitaka kuwa maalbino, ila ghafla binivu hawakuupata ualbino. Kwa hiyo yupo hapa katikati. Basi ni karembo balaa, kana macho yake ya kijani kama ya paka, nyusi zake nyingi za rangi ya mpauko, si nyeusi, zinaelekea wekundu kama zilivyo nywele zake. Nywele zake ndefu kipilipili, hakijachanwa kama miaka 3 hivi, na alikuwa akajifunga kitambaa cheusi. Lakini licha ya yote hayo, binti ni mrembo mno mno, halafu ni mganga mtupu. Yaani binti anafanana na yule mganga vibaya mno, bila hata kuuliza yule ni mama yake. Oh my God, what do I feel? Mungu wangu, najisikiaje kwani? Alisema Silva kwa sauti ya chini, hajielewi kabisa. Yaani kama moyo wake unataka kuchomoka vile. Aliendelea kuangalia ile sinema pale uwanjani kwa mganga. Yule mganga aliongea kilugha, kisha yule binti akakimbia nyuma ya nyumba yao na kutoka na kibuyu kimoja kikiwa kimezungushiwa shanga nyingi. Akamkabidhi mganga, kisha akakimbia kurudi alikotoka. Yule mganga aliingia ndani kuendelea na tiba kwa mjomba. Huku nje sasa Silva uvumilivu ukamshinda baada ya kuona binti hajarudi, akainuka na kuanza kufuata ile njia aliyokwenda yule binti. Wacha atembee hatua kama 20, anafika mbele, anakutana na miti mikubwa miwili, halafu kwa mbele kuna bonge la mto. Yaani kuna tisha balaa, ni sauti tu za ndege na milio ya maji tu. We akachanganyikiwa na karudi mbio hatari. Anafika pale uwanjani macho kwa macho na mjomba wake akiwa amesimama. Mwanangu, uko sawa? Mjomba alimuuliza. Ya, niko sawa mjomba. Haya, tuondoke. Mjomba alichukua baiskeli yake na kumpakia Silva, hao wakaondoka. Lakini macho ya Silva yaligoma kabisa kuondoka eneo lile. Aligeuza shingo yake kuangalia kama angemuona tena yule mrembo, lakini hakuonekana. Walifika nyumbani, mjomba alichukua ile dawa na kuimwaga kuanzia mlangoni hadi barabarani kama alivyoelekezwa na mganga. Silva aliingia chumbani kwake moja kwa moja na kutoa simu yake. Ha, kumbe alikuwa akirekodi kila kitu pale kwa mganga. Alirekodi mpaka yule binti alivyokuja na kila kitu. Moyo unapita tayari. Alianza kuangalia ile video akitabasamu. Lakini aliogopa sana kwa mazingira yale aliyokuwepo yule binti. Hata kama anampenda, atamtongozea wapi? Ndani kwa mganga? Haitawezekana. Aliangalia ile video na kurudia rudia bila kuchoka mpaka pale aliposhtuliwa na sauti ya mjomba akibisha hodi chumbani kwake. Ingia mjomba. Aliingia, nikamwambia sasa mwanangu, tukupakilie vitu gani? Wewe chagua chochote kile ulichokipenda hapa kwetu ili mama Godwin akufungashie, alisema mjomba. Ah, mjomba, safari nimegairi, sitaondoka leo, sijisikii vizuri. Oh mwanangu, umeona sasa, nilikwambia kule ni kwa mganga, sio kanisani. Ona umekwenda ukiwa umependeza, wameshakuangia tayari, alalamika mjomba Ino. Hapana mjomba, mi siumwi, sijisikii tu kusafiri kwa siku ya leo, alisema Silva huku akiwa anavuta shuka alale. Sawa mjomba, sasa chakula tayari, unataka kulala tena mchana huu? Mjomba, sijisikii kula, nitaamka baadaye, wacha nipumzike. Safari ilikuwa ndefu sana, alisema Silva na kujifunika shuka mpaka usoni kabisa. Mjomba afanye nini sasa? Akaondoka zake humo ndani ya shuka mwamba ana play ile video kwa kurudia rudia kila mara. Hachoki kuona uso mzuri na urembo aliyokuwa nao Nira binti wa mganga. Kesho yake aliwahi kuamka mapema kabisa kabla ya mtu yeyote kuamka. Aliwasha gari yake na kufuata uelekeo ule ule wa jana kule kule kwa mganga. Alifika mpaka pale kwa mganga, anaogopa lakini akajikaza.
Alipaki gari yake mbali kabisa na eneo la mganga, akashuka na kuanza kutembea taratibu kuelekea ilipo nyumba ya mganga. Anaogopa balaa, hakufika alijibanza kwenye moja ya mti mkubwa uliokuwa jirani na pale. Alitamani kumuona tena yule binti, lakini hakutokea. Mganga alitoka ndani kwake na kusimamia katikati ya uwanja, ni kama alishajua kuna mtu anapiga chabo pale. Alimwaga dawa huku na kule pande zote nne, kisha macho yake yakatua kwenye ule mti mkubwa ambao Silva amejibanza. Mganga aliyakaza macho yake pale. Ondoka hapa haraka, aliongea kisha akarudi ndani kwake. We, wacha Silva avunje miguu kwa mbio. Alikimbia balaa. Alifika kwenye gari yake akazama ndani, akaliwasha, aliweka spidi 900. Yaani zilibakia vumbi tu. Kushangaa ule mkimbio ni wa aina gani. Alifika nyumbani kwa mjomba akiwa na hema sana, watu bado wamelala, maana ni saa 2 kasoro. Alipaki gari na kujilaza mle mle ndani ya gari. Alikuwa akihema sana. Mungu wangu, nini kinanikuta? Alijiuliza bila kujua imekuwaje. Akawa vile, oh moyo please, jaribu kumpenda hata Gianna au Frida, yeyote kati yao nitakupa sapoti, lakini sio huku kwenye hatari, alisema na moyo wake na kuahidi kesho asubuhi ataondoka na kurejea Dar es Salaam, hataki matatizo kabisa na mganga. Mama Godwin akabanwa na mkojo huko ndani, aliamka na kutoka nje, akamkuta Silva ndani ya gari, akarejea ndani kumwamsha mumewe. Mjomba Ino aliamka na kutoka nje. Silva, uko sawa? Ilibidi amuulize, imekuwaje uko hapa nje? Jana si ulikuwa umelala humu ndani? Au wachawi wameshaanza tena eh? Mama Godwin aliuliza. Yeye anadili na wachawi tu, hana adui mwingine. Niko sawa anko, niliamka tu kupunga upepo nikajikuta naingia ndani ya gari. Palikuwa na joto sana, akajitetea. Mama Godwin akaingia jikoni kuandaa diko. Silva na anko wale wakaingia ndani wakakaa sebuleni. Kimya kilitanda pale sebuleni. Anko, najisikia vibaya, natamani kuonana na mganga anipe dawa, alisema Silva. Unasema kweli anko? Wewe ulikuwa unaogopa, saizi imekuwaje tena? Anko alimuuliza. Hamna anko, natamani kupata tiba asilia kuliko haya madawa ya vidonge. Sawa mwanangu, usijali, tunakwenda sasa hivi tu baada ya kunywa chai, alisema anko. Hapana anko, isiwe leo, tufanye kesho asubuhi, alisema Silva. Walimaliza kunywa chai kisha Silva na anko wakatoka kunyosha miguu. Walifuata uelekeo wa mtoni. Kimya kilitanda njia nzima, lakini Silva kuna kitu hakiko sawa kabisa kichwani kwake. Anatamani kuongea lakini ni kama hawezi vile. Bado ni asubuhi sana. Alipokea simu kutoka kwa Gianna kule ofisini kwao. Hello Gianna, habari? Salama Silva, za huko? Njema. Mjomba mzima? Wazima wote. Jamani, nimekumisi sana Silva, please tell me unakuja lini? Sauti ya mahaba ilitoka kinywani kwa Gianna iliyojaa bashasha kweli na huba zito. Please Gianna, haya ni mambo yangu binafsi. Ongea kuhusu mambo ya kazi ama ofisini, alisema Silva. Okay Silva, but vipi kuhusu jibu langu? Ni mwezi wa 5 sasa. Nasubiri unikubalie ili niwe mke wako. Nina mapenzi ya dhati juu yako Silva, please. Usiukatile moyo wangu, alisema Gianna. Ni kama alikuwa akilia kabisa. Ametumia kila mbinu kumfanya Silva anase kwenye penzi lake, lakini ilishindikana, kwani Silva mwenyewe hana time naye kabisa. Si yeye tu, wanawake wengi pale ofisini wanafanya kila awezalo ili kuwa na Silva kimapenzi, lakini ilishindikana. Mwamba ana misimamo yake thabiti kabisa, bado moyo wake haujajaa kwa yeyote pale ofisini. Gianna aliitika kwa sauti ya kwikwi, alikuwa akilia. Oh, maskini, mapenzi yanauma sana. Naomba utulie, tutaongea nikirudi. Kwa mara ya kwanza Silva alimcool down Gianna, tena kwa sauti ya mahaba kabisa. Naomba unikubalie Silva, hautajutia kunipata mimi na kuahidi kama utaona dalili yote mbaya kwangu, naomba utaniacha, sitakulaumu kwa lolote. Nakupenda Silva, alisema Gianna. Okay, nimekusikia. Please tulia and wait for me till I come back. Uwe na asubuhi njema Silva, alikata simu. Anko, Hawa watoto utawaua kabisa, alisema Anko Ino. Kumbe sauti ilikuwa inasikika vizuri hadi ankoli amesikia. Hawa wanawake ni tamaa tu anko, hawana walipendalo kwangu. Mimi nawajua hawa, alisema Silva. Lakini anko, hapa kijijini kuna mabinti visu hapa, ni balaa. Kama ukikaa ukatulia na kuhakikishia utapata mtoto kamili kabisa, alisema anko. Silva alitikisa kichwa ishara ya kukubali, halafu akaachia tabasamu pana na zito kweli kweli. Hili likaka ni lizuri jamani. Ni kweli anko, maybe nimekuja wakati sahihi, ngoja nizunguke nione, ila first of all twende kwa yule mganga nikapate tiba, alisema Silva. Basi wakiwa njiani wanakutana na wamama wawili wakiwa na kuni vichwani. Habari za leo, walichuchumaa na kuwasalimia Silva na anko. Salama akina mama, poleni sana na mizigo, asante mzee Ino. Wakapita. Anko, ni ajabu sana, alisema Silva. Kwa nini anko? Naona kuna nidhamu sana hapa. Silva, hapa ndo mji mkuu wa adabu na utii, yaani usipopata mke hapa basi hutopata pengine popote, alichombeza anko. Kama mnavyojua hana maneno mengi sana. I say anko, nimependa sana. Waliendelea kutembea tembea mpaka walifika mtoni, wakakaa na kuendelea na stori zao. Muda mchache baadaye alikuja binti mmoja mrefu akiwa na ndoo ya maji. Shikamoni, aliwasalimia. Anko akakaa kimya. Silva akamwangalia anko, ikabidi aitikie yeye, habari yako? Nzuri. Yule binti akaitikia. We Yasinta, mwambie baba yako safari hii anakaa yeye, yaani atanitambua yeye, si ni bingwa wa kuroga, sasa hivi ni zamu yake kurogwa, alisema anko Ino kwa ukali. Anko, lakini mimi nahusika vipi na ugomvi wako na babangu? Yasinta aliuliza akiwa kainua shingo. Nyie ndo wale wale vitoto vya mchawi, lazima na vyenyewe viwe vichawi. Sasa mwambie baba yako tripu hii ameakanyaga, nitamuonyesha mimi ni nani. Yasinta alianza kulia. Silva uvumilivu ukamshinda kabisa, akamsogelea yule binti akamwambia, please anko, anatania, hamaanishi anachokisema. Kaka, yani anko Ino ameniwenga sana, mara nyingi nikikutana naye lazima nidhalilishe. Hata kama baba yangu ni mtu mbaya haimaanishi mimi pia ni mtu mbaya. Basi Yasinta analia vibaya mno. Silva akamvuta na kumweka kifuani kwake, akamwambia nyamaza please, huku anampiga piga mgongoni. Basi muda huo akina Maisa na wenzake kumbe hawakuwa mbali na pale mtoni, wakafika na kukuta Yasinta amewekwa kifuani. Kumbuka wote wanajisogeza kwa Silva ili wampate. We wacha ugomvi uibuke. We Yasinta, wewe hapo si unaolewa kesho? Yaani umeona Bolomba hakutoshi, umeona umfuatilie na huyu mzungu. Lo, kuwa na aibu we binti. Binti mmoja wapo alisema huku akitupa ndoo yake chini. Yasinta akainuka kutoka kifuani kwa Hansamani, akachukua ndoo yake akajitwisha, akaanza kuondoka. Unakwenda wapi? Sogea hapa. Utaacha lini umalaya? Binti mmoja kwa jina la Tabu akamvuta Yasinta na kusababisha abamize ndoo yake chini, maji yote akamwagika. Huku pembeni ya Anko Ino hana mbavu, anacheka karibia jikojolee. Silva anashangaa tu, haelewi imekuwaje. Kitendo cha Yasinta kuvutwa na kuangushiwa ndoo yake chini kilimjaza hasira. Aliruka kama ndama, alimrukia Tabu, wacha mtafune na meno. Maisa akaja juu kumsaidia shoga yake Tabu, wacha Maisa apewe mteke wa roho na Yasinta. Vitoto vijeuri na nguvu havina. Vikaanza kulia pale chini. Mmoja wao akaona wenzake wanasurubiwa, wacha avunje miguu kwa mbio. Dada Yasinta, tusamehe, tusamehe dada. Vikaanza kulia vinaomba msamaha. Silva alimfuata Yasinta akamwambia, please usifanye hivyo, ni hatari. Naomba uende, uache hawa bado ni wadogo tafadhali, alisema Silva kwa kusisitiza. Okay, kwa ajili yako tu, alisema Yasinta na kuchukua ndoo yake. Hata maji yenyewe hakuchota, akaondoka zake. Silva, ungewaacha wang'oane meno hapa, wajinga wakubwa hawa, alisema Anko Ino. Yaani mnagombania mwanaume pumbavu, ngoja niwape chai Anko akapepesa macho kutafuta bakora. Viliamka vinachechemea vikaanza kukimbia. Vikaacha ndoo za maji hapo hapo. Anko, please tuondoke, ni hatari sana. Silva alimshika anko mkono wakaondoka. Walifika nyumbani na kukuta chakula cha mchana tayari. Walikaa mezani kwa ajili ya kula. Anko, tunaweza kwenda kesho asubuhi kule kwa mganga, alisema Silva. Sawa mwanangu, mapema sana kesho nitakuwaisha. Basi walikula na kupumzika pale nje kwenye kivuli cha mti mkubwa baada ya safari ndefu ya mapambano. Hawakupanga kutoka tena zaidi ya maeneo yale ya pale, zaidi ya maeneo ya pale pale nyumbani na kutembelea bustani ya pale nyumbani. Usiku kila mtu alikwenda chumbani kwake. Silva hakuweza kulala bila kuangalia ile klipu fupi ya binti ya mganga. Yaani haogopi dudu wala mende. Imagine unamrekodi mganga nyumbani kwake. He. Si yeye jamani, ni moyo. Basi siku iliisha kibabe namna hiyo. Asubuhi na mapema Silva alikuwa wa kwanza kuamka. Leo lazima nikaongee na yule binti. Sitojali mazingira wala siogopi chochote. I need to talk to her, alijisemea. Haikuwa kawaida yake Silva kuoga asubuhi tena maji ya baridi, lakini kwa siku ile alioga na maji yalilala nje. Oya we moyo, hapana. Basi hajitayarisha vizuri kabisa. Muda huo anko naye akawa ndo anaamka. Silva, umeamka mapema sana, kwani unajisikia vibaya sana? Hapana anko, niko sawa tu, sikuwa na usingizi nikaona niamke, alisema Silva. Anko naye akajiandaa, hao wakachukua baiskeli na kufuata njia kwenda kwa mganga. Walifika palikuwa kimya. Hawajaamka nini? Ngoja nikagonge. Anko alikwenda kugonga mlango, lakini palikuwa kimya. Anko, watakuwa wapi? Huenda wametoka, lakini mbona ni mapema sana? Anko alijiuliza. Aha, leo ni harusi ya Asinta. Chutama Sangoma lazima atakuwa huko kuweka ulinzi, alisema anko. Sasa anko, itakuwaje? Itabidi tuende, ile akitoa tu mguu wake, mguu wetu kurudi naye, alisema anko. Lakini hapana, siwezi kwenda. Babake Asinta mzee Mluma ni mbaya wangu, ndo anayeniroga kila wakati. Siwezi kwenda mwanangu Silva, tufanye kesho, tuje kwa mganga tutamkuta. Anko, please, nahitaji kumuona leo, maana nina shida sana. Silva alikomalia. Okay, twende, mimi nitakaa mbali. Then wewe utakwenda na utamsubiri hadi atoke, alisema anko. Hao wakapanda baiskeli yao wakashika njia kwenda kwenye harusi ya Asinta. Mganga hakuwa na muda naye, yeye alisogea hadi katikati ya uwanja wake na kuanza kuita Nira. Aliita huku akitikisa manyanga yake. Nira, alikuwa akiita kwa sauti ya chini kabisa, huku akiangalia katikati ya kiganja cha mkono wake. Hao wakapanda baiskeli yao wakashika njia kwenda kwenye harusi ya Asinta. Basi Silva na Anko Ino wakakwea baiskeli yao na kushika njia kuelekea kwa mzee Mluma. Walitumia kama dakika 10 hivi, hapakuwa mbali sana na pale kwa mganga. Wakiwa mbali kidogo, walisikia sauti za vifijo, nderemo na shamra shamra. Oh, ni kweli pana harusi. Walisogea na wakapaki baiskeli yao mbali kidogo na eneo la tukio. Anko Ino alishuka, Silva naye alishuka pia. Sasa unaweza kwenda pale kutega, ukiona mganga anatoka tu njoo uniite tuondoke naye, alisema Anko Ino. Sawa anko, nitafanya hivyo. Basi Silva alichukua hatua na kwenda karibu na walipokaa watu wengi. Watu walikuwa bize wanagonga mvinyo, ile mvinyo wa kienyeji kabisa, yani ni fulu kupokezana lita za pombe, tena wakiwa wamesimama. Watu walikuwa wengi. Silva alijibanabana pale na kujichomeka ili aweze kuona mbele. Oya, we mzungu, unamchungulia nani mjomba? Ilisikika sauti ya mlevi mmoja ambaye ilionekana kashale wa chakari na ni kama Silva alimkanyaga. Oh, sorry, alisema Silva. We, mbona hakuna mtu, hawajaja hapa? Silva alisema kwa sauti. Akina nani? Mlevi mwingine alidakia kutaka kujua. Silva alikata tamaa kabisa, aliamua kugeuka na kutaka kuondoka. Aliona bora aondoke tu, maana hakuona mganga pale wala yule mrembo. Huyo akaanza kuondoka. Sasa jamani, tukae kimya.
Na tunamkaribisha mganga Chutama Sangoma kwa ajili ya kuweka ulinzi hapa kwenye sherehe yetu. Maana huko jikoni tayari sufuria la nyama limeshawekwa kinyesi. Ilikuwa sauti ya MC wa sherehe. Silva kusikia mganga anaingia, wacha arudi mbio mbio. Akarudi chapo, alipoangalia alimwona mganga Chutama na binti yake akiwa na manyanga mkononi. Wow. Silva akapagawa tena. Yaani tabasamu haliishi mdomoni mwake akimwona mrembo yule. This girl is mine. Yaani huyu msichana ni wangu. Sijui nitampataje lakini huyu ni wangu. Nina uhakika na hilo, alisema Silva. Mganga akatandikiwa chini mkeka akakaa na mwanae. Silva macho yote ni kwa yule mrembo Nira. Hasikii, haelewi kinachoongelewa. Yeye anamuona tu Nira. I say, Mungu wangu ni mrembo mno. She is so cute. Oh my God. Ni mzuri sana. Alikuwa akisifia bila kuchoka. Kijana kesha kufa kaoza juu ya mrembo wa kiganga. Sio kosa lake, lakini jamani ni moyo tu. Hata zile siku 3 alizoahidi kwa mdogo wake kuwa atarudi mjini zimeshaisha. Huyu kijana atarudi kweli? Ndo kwanza picha linaanza. Jamani, kama kuna mchawi yoyote hapa amekuja kimakosa, namtangazia mapema aondoke kabla hajaumbuka na kuchapwa viboko 100, alisema MC wa ile harusi. Pindi mganga atakapoanza kuwatambua ndo mtajua hamjui. Nyinyi kausheni tu, aliongea MC. Basi wakati huo bi harusi alikuwa akiingia pale uwanjani. Watu wewe, ndoa ishafungwa hiyo. Mjomba Ino kishachoka kumsubiri Silva, anataka kurejea nyumbani akapumzike. Akamwita mtoto mmoja wa umri kati ya miaka 12 hadi 14. Mtoto alikuja haraka. Dogo, hujambo? Sijambo mzee, shikamoo. Mzee mjomba wako mbuzi wewe. Mjomba Ino hataki uzee kabisa. Unamfahamu yule mzungu hapa kijijini? Yule Mturuki? Dogo akasisitiza. Ehe, huyo huyo, kaniitie, amejichomeka pale katikati ya watu wengi. Dogo alikimbia akafika na kumuita Silva. Silva akajichomoa na kwenda kumsikiliza mjomba. Kama hawapo tuondoke Silva, kesho pia ni siku. Tunaweza kuwafuata kesho. Anko wako pale nimewaona. Ah, ni mrembo sana. Silva alijikuta ameropoka. Nini tena? Ni mrembo mjomba. Nani ni mrembo mjomba? Au umeshazama nini kwa watoto wa hapa kijijini? Niambie mjomba, nikutafutie kazuri kabichi kenye tabia njema. Anko alikuwa haelewi Silva anamzungumzia nani, ikabidi aulize. Ah, hapana anko, nimeropoka tu. Silva akajitetea, lakini ukweli wote anaujua yeye mwenyewe. Anko, wale watu wapo na siwezi kuondoka bila kuonana nao, alisema Silva. Sawa, basi tuende tukawasubiri pale njiani, najua watapita tu, hakuna njia nyingine ya kufika pale kwao. Lakini anko, kwani unaumwa nini? Anko Ino ilibidi aulize, maana haelewi kijana ameng'ang'ania kuonana na mganga hadi sio poa. Basi wakaenda njiani, walipokubaliana walikaa na kukaa mpaka saa 1 kasoro usiku. Anko, mbona hawaji? Au turudi pale kwenye sherehe tukaangalia kama hawajamaliza? Lilikuwa wazo la Silva hao kwenye baiskeli yao hadi nyumbani kwa mzee Mluma. Nje hapana watu, washaozesha binti wametawanyika na mke wao. Sherehe imeisha kitambo na watu wanaosha masufuria ya makande na ndizi. Ah, anko, nini hiki tena? Silva akajikuta mwenye hasira sana. Wamemkosa ndege hali ya kuwa walikuwa karibu kumnasa. Sasa mjomba, tufanye kitu kimoja, turudi nyumbani, halafu kesho asubuhi tutawahi kwa Sangoma. Atakuwepo, nina uhakika, alisema anko Ino. Lakini anko, siwezi kuvumilia kukaa hata sekunde moja bila kuona uso wake. Silva alijikuta karopoka tena. Uso wake? Uso wa nani? Anko haelewi. Silva, niangalie. Silva akamgeukia anko, wakawa uso kwa uso. Hizi ngapi? 5. Hizi ngapi? 8. Hizi ngapi? 2. Nimefanyaje hapa? Umerukaruka. Anko Ino alidhani ya kuwa Silva kachanganyikiwa, hivyo alitumia njia ya kujihakikisha kama Silva ni mzima Au kisharogwa? Sasa mjomba, kama uko sawa, mbona unaongea vitu ambavyo sivielewi? Anko, naomba tukapumzike kama ulivyosema. Yaani siko sawa kabisa, alisema Silva na kutangulia mbele kwa mguu. Akaacha mjomba Ino akiwa mdomo wazi. Au wachawi wameshapita na akili zake nini? Alijiuliza mjomba Ino. Huyo akamfuata Silva. Panda, twende. Silva alipanda kwenye ile Phoenix ya anko na kushika njia kuelekea nyumbani. Kiza kilikuwa kimeshatanda na walifika nyumbani saa 2 kasoro. Mke wa anko alikuwa tayari kisha andaa chakula, lakini Silva hakutaka kula kabisa. Yeye alipitiliza moja kwa moja chumbani kwake. Hakutaka kuongea na yeyote. Alifika chumbani kwake akajifungia kwa ndani kisha akajitupa kitandani. Stress nyingi kichwani, haelewi imekuwaje. Mbona imekuwa ghafla sana? Au nimerogwa? What kind of suffering is this? Mapenzi ndo yako hivi? Alijiuliza. Nira, mbona umenitikisa vibaya sana? Sijui hata nitawezaje kuonana na wewe private, nikwambie ukweli wa moyo wangu. Please, I'm tired within this. I miss you so much, Nira. Ah. Alikuwa na uchungu sana. Mwisho alifungua simu yake na kufungua ile clip. Alizumu vizuri sana sura ya Nira. Ni mrembo mno, lakini anaonekana hajui mapenzi ni nini. Sidhani kama amewahi kupenda huyu. Nira, I promise nitakufundisha mapenzi na kukufungulia dunia ya upendo. And I promise kama nisipokupata basi nitakusaidia utoke huko uliko. Haustahili kuwa hapa. Wewe ni big model kwenye ulimwengu wa akili zangu, alisema Silva kwa sauti ya chini kabisa ambayo haikusikika mahala pengine popote zaidi ya masikioni kwake mwenyewe. Siku zote za maisha yake Silva alikuwa na ndoto ya kuja kuwa mume wa modo mkubwa sana wa mavazi duniani, tena mwenye muonekano mzuri na mrembo sana. I think I got what I look for. Yaani nadhani nimepata kile nilichokuwa nakitafuta, alisema Silva. Mwisho alipitiwa na usingizi akalala. Usiku wake haukuwa mzuri kabisa. Alipata usingizi wa mang'amung'amu, fulu kushtuka. Tangu aliposhtuka saa 10 usiku hakupata tena usingizi mpaka saa 11 alipoamka na kunawa uso. Bado kuna kigiza nje, lakini hakujali hilo. Sijui anataka kufanya nini huyu. Alivaa traki yake nyekundu na raba kisha akatoka nje slowly ili asimsumbue mtu yoyote. Aliwasha gari yake na kuondoka eneo lile. Oh my God, anakwenda uelekeo wa nyumbani kwa mganga. Mapenzi haya. Alifika na kupaki gari yake mbali kidogo na nyumba ya mganga. Kama kawaida huchungulia kwa mbali tu ili asionekane na mtu. Toka nje basi mami, alisema kwa sauti ya chini, lakini hakutoka yote pale. Alijipa moyo labda kuna chochote kitu atapata pale. Siondoki mpaka nikuone Nira, alijisemea Silva. Aliendelea kukaa pale nyuma ya mti mkubwa. Dakika 17 zilipita na hatimaye ule mlango mkuu wa kuingilia ndani kwa mganga ulifunguliwa. Guys, je, atakayetoka hapo nje ni Nira ama ni mganga? Jamani, hii ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya simulizi hii ya kuitwa The Best Couple of the Year, yaani wapendanao wa mfano kwa mwaka mzima, ama waweza kuita tu Silver. Basi kujua nini ambacho kitajiri, tukutane katika sehemu ya pili ya simulizi hii. Nadhani hiyo sehemu ya pili ndio itakuwa sehemu ya mwisho, kwa sababu hivi story ni short story, kwa hiyo itakuwa tuna episode 2. Basi niseme asante sana kwa kuwa shabiki wa Light Simulizi, asante kwa kuwa kipenzi cha Binti Trishi. May God bless you so much, all of you. Lakini kabla ya kumaliza niseme kuna wewe ambaye bado hujasubscribe channel yetu ya Light Simulizi, basi na kuomba tu ubonyeze neno limeandikwa subscribe, lakini pia usahau kubonyeza alama ya kengele. Hapo utakuwa unakuwa wa kwanza kabisa kupata simulizi zetu kila mara ambapo tunaziweka hapa hewani. Lakini kwa wewe ambaye bado hujajiunga na group letu la WhatsApp la Light Simulizi, kuna namba hapo juu nimeziandika, kama hazionekani vizuri namba nikutajie ni 0752727508. Hapo ukinicheki tu kwa WhatsApp chap ni kuadi kwa grupu, yani itakuwa ni faster faster faster, sitakuchelewesha na kuadi kwa grupu la WhatsApp ili uweze kupata updates zote ambazo nitakuwa nikizirusha.
Kwenye group letu la Light Simulizi. Lakini pia kuna channel yetu ya WhatsApp ya Light Simulizi. Ukitaka kujiunga na channel, chukua hiyo namba, ni cheki na kutumia link ya channel yetu, una join. Yani ni mambo ni faster faster, yani ni mukide mukide. Guys, kutana hapo kesho katika sehemu ya pili ya kibao chetu hiki, tukaweze kujua nini ambacho kitajiri. Je, ni nani ambaye atatoka mle ndani? Maana lango la kwenye nyumba ya mganga limeshafunguliwa. Je, ni mganga ndo atakayetoka ama ni Nira ndo atakayetoka? Basi kujua hayo yote, tukutane hapo kesho. Love you so much. Bye bye. It's me Trish.